Zumbe.
Bakari, mara zote huwa unakuja kwangu kunifata kuomba msaada. Leo nimeamua nikufate mwenyewe nyumbani kwako. Bado mie nina hamu sana na mke wako, na sitakata tamaa kamwe, kwa sababu Bimlole ni kipenzi changu cha ngama toka zamani hii. Toka zama hizo namfuatilia huyu. Nimewaletea pesa za mdonyole. Sasa mbona mwatizama na usoni au hamjanielewa nilichowaambia? Hasasa mzee Bakari Kiboga, nimekuja kusema na weye, maana weye ndo una ruhusa zote kwa mkeo. Ukisema wewe ndiyo, haiwezi kushindikana kwa mke wako, lazima atakubali tu. Nimekwambia hivi, mie ni mtu wa hisani, nakupa bure kabisa kiasi chochote cha pesa unachokitaka, lakini nahitaji niondoke na mke wako. Namtaka huyu Bimlole kitambo sana, kwani hajakwambia yeye?
Bimlole mke wangu, unamsikia mtu wa hisani huyo? Mtu wa dole la kati, PDD, mtu wa mafuta mgando. Unamuona, unamsikia huyo bwana Zumbe alivyokuwa hana aibu. Amekuja hadi nyumbani kwangu, kanifata hadi nyumbani kwangu kunieleza kwamba anakutaka, anataka kuondoka na weye kwa pesa yoyote ile tunayoitaka. Zumbe, hivi wewe kwa nini huna aibu hata kidogo tu? Ile aibu kidogo tu, kidogo kiduchu, mfano wa chembe ya hardal. Kwa nini huna aibu we baba? Yaani kweli unakuja kwa mwanaume mwenzio eti umekuja kuleta pesa za hisani, pesa ambazo unamtaka mke wake uondoke naye. Wewe ushawahi kuona wapi?
Bimlole, hizi ni huruma. Kwa hiyo huruma zangu sasa zimegeuka fimbo, nataka kunchapa. Hizi ni huruma ninazozifanya kwa sababu mumeo kaja kulia shida nyumbani kwangu, kwamba hapa hii nyumba ina changamoto kadha wa kadha. Moja ya changamoto kubwa, mnadaiwa huko shule ada. Kijana wenu anataka kumaliza darasa 7 kufanya mtihani wa mwisho, lakini ada hamna. Sasa mie mtu wa hisani na roho yangu ya utu nyepesi kabisa nyeupe, nimewaletea pesa, lakini pesa hizo naondoka na wewe Bimlole siku moja tu. Kwani mie nikiondoka na wewe siku moja ukarudi hapa nyumbani, ni kitu gani kinaharibika? Kwamba nitakukata viungo hivyo, si utarudi navyo hapa nyumbani?
Acha kufanya udhalilishaji wa namna hiyo Zumbe. Unamfanyia dharau mwanaume mwenzio mbele ya mke wake. Mstiri basi huyu baba. Mbona unamfanyia dharau za waziwazi? Hivi chukulia mfano, ungelikuwa ndio wewe Zumbe, umekuja kuomba msaada kwa Bakari Kiboga, halafu Bakari Kiboga anamtaka mkeo, wewe ungejisikiaje? Sometime wakati unafanya mambo, chukulia kama unafanyiwa wewe, unajisikiaje? Unajisikiaje? Hizo pesa zisikupe kiburi Zumbe. Kama hutaki kutusaidia, ni heri utuache. Si vyema hivyo unavyofanya Zumbe. Halafu sisi wote ni wanaume. Ingalikuwa wewe ndo unafanyiwa hivi ungejisikiaje?
Wewe ungejisikiaje Zumbe?
Ungejisikiaje basi?
Kama ningalikuwa na shida, mie ndo kabwela kwamba mmekuja kwako Bakari Kiboga, nahitaji msaada, na wewe ukaniambia wamtaka mke wangu, ningekupa ili mradi tu nitatue shida zangu zikwishe. Ningekupa huyo mwanamke kwa sababu hizi ni mbungo tu, mbungo wala baadaye yarudi kwangu. Ingalikuwa labda kwamba nakupa mke wangu moja kwa moja, hapo ungejiuliza mara mbili mbili, ila siku moja nakupa
mke wangu. Kwa hiyo nini na wewe? Sitaki kumuona huyu mtu kwenye nyumba yangu, aondoke. Sitaki. Kama hizo idea zake za kimalaya ni bora azipeleke huko kwenye nyumba nyingine, ila sio hapa.
Hapana, wala si idea za kimalaya. Hii ni hisani naifanya mie Zumbe.
Hisani gani hatutaki?
Hebu nisikilizeni mie. Nyie mnanipa kidogo kitu, chochote kitu, kidogo kidogo, mke kwa siku moja tu, alafu kesho namrudisha. Alafu mimi jukumu langu ni kutatua changamoto zote za familia, kuanzia ada ya mtoto, chakula na maradhi. Kwa sababu nyumba yenu kwanza nilikuwa naiona kwa nje tu, kumbe ndani ndio imekaa hovyo hivi. Dining yake ni mbaya, nyumba imekaa hovyo hovyo. Nitawatengenezea hii nyumba vizuri, nitaweka AC, kila kitu, maisha yatakuwa luxury hapa.
Zumbe, sisi si ndio wenye shida? Hatutaki ndugu yangu, usilazimishe mambo ambayo hayatakiwi. Hiyo ni laana katika ukoo wetu sie. Ndiyo tuna shida, lakini kumpatia mwanaume mwenzio mke kwa sababu ya shida tu zinazopita za dunia, hiyo ni laana kubwa. Mie sitaweza kuisovu hiyo. Kwa hiyo nakuomba ondoka katika nyumba yangu. Ondoka ndugu yangu, usinitake wabaya. Ondoka baba, shetani. Ondoka, majumba yapo mengi, nenda kawajaribu wengine. Sisi hapa hapana, kwa kweli tumeikataa hiyo.
Lakini Bimlole, unajua mimi nakupenda toka zamani na sijui ni kitu gani kilichokufanya ukaniacha mie, Kwenda kuolewa na kabwela huyu Bakari Kiboga.
Anamtongoza mke wangu huyu.
Bakari, hebu niache kwanza. Nakupenda sana Bimlole.
Zumbe.
Nakupenda we mwanamke. Yaani natamani nipate hata sekunde mbili za kubaki na wewe pale nyumbani kwangu. Nikuonyeshe jinsi maisha yalivyokuwa luxury, uzuri na raha ya maisha ya kitajiri. Na kuomba basi siku moja tu kwa hisani yako.
Zumbe, tuheshimiane bwana we.
Bakari niache. Nakuomba Bimlole, siku moja tu. One day. It is just a one day.
Ui, anamtongoza mke wangu mbele ya macho yangu huyu, namtoa roho leo. Leo namtoa roho huyu.
Mzee, yani katika siku ambazo haujatumia akili ni leo. Siwezi kusema mbumbumbu kwa sababu ni mwiko kumwambia baba yako mzazi kwamba mbumbumbu. Ila kuna hali ya umbumbumbu umeionyesha leo. Kwa sababu umeshindwa hata kujitetea. Umeshindwa hata kunitetea japo kwa sekunde mbili. Kumwambia mkuu kwamba huyu kijana naomba amalizie hii ngwe iliyobaki hata kwa adhabu. Sasa haiwezekani kwamba umenilipia ada toka naanza kusoma chekechea la kwanza hadi darasa la 7. Imebaki ngwe ndogo sana na ada ya pale shule ni nyingi kubwa, hela nyingi umelipa. Leo unakubali mimi nitoke shule tu kirahisi namna hii bila kufanya mtihani mzee? Wewe mgosi ngala yako we. Lakini mimi si nilikwambia bwana wewe Kitundu kwamba siwezi kwenda kuzungumza na mkuu wako wa shule kwa sababu tutavurugana, eh? Na nimejitahidi sana kuwa mpole, ndio maana nilikuwa namaliza tu kucheka na kutema mate. Ningethubutu kuongea pale pangekuwa padogo, maana mimi sinaga maneno ya busara, ni matusi na maneno ya hovyo. Hata hivyo mwanangu, uliposoma panatosha, kwani si unajua kusoma na kuandika? Lakini hilo halikuwa lengo langu mzee. Ni kama ishu ilikuwa ni kusoma na kuandika, basi ningeishia darasa la 4. Maana mimi nilijua kusoma tangu darasa la 4, najua kusoma na kuandika. Sasa nimefika darasa la 7, lengo langu ni kwenda sekondari. Mzee, tena shule unaenda kuyabu kuvuruga. Mzee bwana, mimi bwana, mimi nitaenda shule hivyo hivyo, japo nimefukuzwa lakini naenda. Wewe unataka kunikera. Wanga unichukize we. Pu. Pu. Hebu acha ujinga basi wewe. Tulishazungumza pale na mkuu kwamba umefukuzwa shule, hatuna ishu nao wale tena. Unaenda kuchokonoa. Ukienda kule unaenda kuanzisha ugomvi mwingine. Achana nao. Mimi najua watarudi tu. Watarudi saa ngapi mzee? Bado wiki moja ya kufanya mitihani. Bado wiki moja watu wafanye mtihani wamalize darasa la 7. Je, wakirudi baada ya mtihani? Eti wakirudi baada ya mtihani je? Wanataka nikasirishe huyu. Pu pu. Nisikilize mwanangu Kitundu. Waswahili wanasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini mimi nilijaribu kutafuta kufuli ya kufungua na huo ufunguo wa maisha. Sikuipata hiyo kufuli hadi leo. Elimu sio kila kitu mwanangu. Unaweza ukakosa elimu ukafanya mambo mengine na pia ukatoboa kawaida. Hujaniconvince mzee. Hoja yako haina mashiko kabisa. Mimi najiona kabisa bila shule sitoboi. Sitafika popote. I want to go back to school. Mimi narudi shule mzee. We Kitundu. We Kitundu we. Bwanga puludi yako huyu. Ameondoka kweli. Kitundu. Shenzi time.
Diaga, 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 do, hii ni efasia inamsumbua huyu mama. Tulia mama yangu eh. Tulia mama, nimekuelewa. Tulia, nitafute namna ya kukusaidia, sawa? Nani?
Nimekuja kumwona mgonjwa.
Haya, karibu ingia. Sam,
Daktari, kwani anaongea? Si nimeambiwa ni bubu huyu?
mimi mwenyewe ndo nashangaa.